Tunaendelea inshallah na hii aya inatuelezea pia aina ya mvua. Tumeona sisi aina ya mvua hii, kuna aina ya mvua nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amesema nini? Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, katika sura Naba, ama yatasaluna. Wa anzalna, tukateremsha minal mu'sirati, kutokana venye kukamuliwa. Al-asr kukamua, minal mu'sirati, haya mawingu yanapokuja yakakusanyika, halafu kila volume yake ikipungua na ikabanika, kutokezea nini? Mbinyo. Halafu ukibinya vile, tunasema leo jana tuzungumza kuhusu masala ya mvua hii inaonyesha sana katika sehemu za misitu, utaona namna gani unapochukua mfano taula mfano nzito ukajaza maji, unapolinua taula mtu mmoja kama upande ncha hii na mtu wa pili ncha hii, huyu anazunguka kushoto, anazungurusha kushoto, huyu kulia, maji yanatoka kwa wingi, sio? Mikono miwili mkafanya mbio mbio, yanatoka kwa wingi maji. Kadhalika mvua msituni inaitwa mvua yale yaliyokuwa katika mawingu yaliyojaa kwa wingu, basi ile hukamulika mawingu yale, minal musirati maan sajaja, maji ya mvua yaliyoteremka kwa mkupuo mkubwa, halafu nasita ghafla kwa nguvu inasita, maan sajaja. Linukhrija bihi habban, nafaka wa nabata, na mimea, wa jannatin, na miti, mabustani yaliyojaa miti, alfafa alfafa multafu bainahuma baadhi, imekaa imezengereshana wenye miti juu miti, mti huu umeingiliana na huu mti. Hata unaona kule katika ukipita chini unaona kiza jinsi miti ilivyokuwa kwa wingi, na mvua wingi kama hupatikana katika misitu. Mvua ya aina iliyotajwa katika Amma Yatasalun ni mvua ambayo hupatikana nini katika sehemu ambazo jannati zake miti yake alfafa multafu baadhuma baadhi, yani yameingiliana jinsi ilivyokuwa mvua nyingi hufanya nini, yani ardhi yake inakuwa khasba, ardhi nzuri sana kwa kupanda miti. Kwa hivyo utaona kila aina ya miti hupatikana katika misitu kwa mvua aina hii. Subhanallah, almusirat asr maana yake wakati wa alasiri, na asri ya pili kukamua, yasir, na ndio kwa maana vilivyokamuliwa kutokana na matunda tunasema asir, asir burtuqal, juice ya machungwa, asir laimun ya ndimu, asir chochote kile, asir batikh, tikiti, asir. Kwa nini? Kwa sababu inabinywa, ukibinya inatoka yale maji. Mu'sirati, wafasiri wamesema ni yale mawingu yanayobanika kwa nguvu yakateremsha mvua kwa nguvu. Sasa basi, tukiondoka katika aya hii, tukishapata picha namna gani aya hizi tatu katika Amma na katika hii aya 48 na ya surati Rum na katika aya 43 ya surati Nur, Mwenyezi Mungu anakupa picha. Kwa mwenye kutaka kuchunguza akachunguze, atizame aya zinamwambia nini kuhusu hizi mvua zenye kunyesha, hii bahari. Mtu azame akachunguze aone aya inamuelekeza wapi Subhanahu wa Ta'ala. Ala ya'lam man khalaq, asijue na yeye ndo aliumba, Wa huwa al-latif al-khabir. Naam. Haya, tunaendelea. Fa idha asaba bihi man yasha, basi anapomfikia yule anayemtaka mvua, min ibadihi, katika waja wake, idha hum yastabshirun, mara hao utaona wana furaha, mvua imenyesha, waliopata mvua wana furaha. Wa in kanu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi lamublisin, na ilhali hawa walikuwa min qabli an yunazzala alayhim, kabla mvua haikuwateremshia Mwenyezi Mungu hajateremshia mvua, kabla ya kuteremshiwa mvua min qablihi walikuwa vipi? La mublisun, walikuwa wenye kukata tamaa. Neno yablisu, mublis, anakata tamaa, na tukapata neno kama tulivyoelezea siku za nyuma, Iblis huyo amshakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, asubiri adhabu yake. Mublisun, walikuwa wamekata tamaa, maqtu' min rahmatillah. Fanzur, walikuwa kabla hawapati maji, iliponyesha mvua Walikuwa wakichelea ukame na nini wakiogopa. Iliponyesha mvua na furaha, yastabshirun, wana furaha, na kabla yake walikuwa wakikata tamaa. Halafu nasema wa in kanu min qabli, na alhali walikuwa kabla yunazal alaihim min qablihi la mublisun, walikuwa wamekata tamaa hawapati mvua. Sasa tazama, fanzur ila athari rahmatillah, hebu ziangalie. Fanzur, basi tazama, tazama kwa macho, tazama kwa akili, zingatia, tadabbar ila athari nini, athar ya rahmatullah, juu ya rehma za Mwenyezi Mungu. Athari yake vipi za rehma za Mwenyezi Mungu zinapomfikia binadamu? Wallahi binadamu wakati wote anahitaji rehma za Mwenyezi Mungu. Jeuri zake binadamu na alhali anamtegemea Mwenyezi Mungu haifai kitu. Lazima ajue namna vya kushukuru, na kushukuru kwake binadamu kwa rehma alizopewa na Mwenyezi Mungu kila sekunde, kila dakika anahitaji kumshukuru. Na kushukuru ni kumtii Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kutekeleza maamrisho yake, huko ndio kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa, fanzur ila athari rahmatillahi, tizama athari za rehma za Allah. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, tizama namna gani Mwenyezi Mungu huihuisha ardhi baada ya kuwa ardhi ilikuwa imekufa, ilikuwa dry kabisa, mipasuko ya ukame ilikuwa inaonyesha, alafu ghafla mvua ikanyesha. Vipi inakuwa? Tizama wakati wewe mvua inanyesha, halafu baada ya siku tatu nne, wiki, wiki mbili, wiki tatu ikanyesha mvua tena, hata ushtuki. Tizama mvua iliyokatika mwaka mzima ujaja, jua kali, hamna mvua, ardhi ishapasuka pasuka, wal ardhi dhatu sada, halafu ghafla ikanyesha mvua, hali za watu zinakuwa hivi yastabshirun, wana furaha, ndio hiyo. Tizama ila athari rahmat. Wallahi mtu haijui ukubwa wa rehma mpaka anaponyimwa kitu kile, na anapopewa sana rehma zapungua. Anapokuwa kila mara anapata tu, kishazoea wingi na kupata, shukrani zinakuwa ndogo. Lakini anaponyimwa halafu baadaye akapata ghafla, pale ndo anapoona umuhimu wa rehma za Mwenyezi Mungu juu yake. Fanzur ila athari, tizama, ziangalie athari rahmatillahi, juu za athari za rehma za Mwenyezi Mungu. Kaifa yuhyi al-ardha, vipi huihuisha ardhi baada ya mautiha, baada ya kwamba ardhi ile ilikuwa imekufa kabisa. Baada ya kufa kwake ardhi hii, Mwenyezi Mungu kaifufua kwa kuleta mvua. Inna dhalika, huyo unayemtaja hapo na hayo mambo yaliyotokezea kwa kuteremka mvua ikahuika ardhi, inna dhalika, ujue kwamba huyo, inna bila shaka dhalika, huyo la bila shaka na kwa hakika, inna na la kutilia nguvu juu kutilia nguvu, inna dhalika la muhyil mauta, ndio mwenye kuhuisha mauti, mwenye kuhuisha wafu waliokuwa makaburini watatoka, kama ulivyoona ardhi imekufa ikawa ina uhai tena, na kila aliyekufa kaburini atakuwa uhai wake arudi tena kwa ajili ya hisabu. Inna dhalika la muhyi mauta. Lengo kubwa hapa ni kukupigia kuonesha namna gani uwepesi kwa Mwenyezi Mungu kuhuisha baada ya mauti. Na hizi aya zinapiga zaidi kwenye nini? Kwenye watu ambao wanaopinga kufufuliwa tena, wanapinga siku ya Kiyama. Kwa hivyo hizi aya zinawagusa wao zaidi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza kila jambo, kila jambo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya. Inna dhalika la muhyi al-mauta, hakika huyo ndio mwenye kuhuisha mauti wafu. Wa huwa, na yeye, ala kulli shay'in qadir, ni mweza wa kila jambo. Aya 51 inasema nini? Aya 51 aya inasema wala in arsalna rihan fara'awhu musfarra ladhallu min ba'dihi yakfurun. Wala in arsalna rihan, lau pengine tungeliwapelekea arsalna, na tungeliutuma rihan, upepo. Kule tumesema riyah, pepo aina mbalimbali, wingi wa rih, riyah. Na pepo, mwingi wa pepo maana yake nini? Rehma au niqma? Rehma. Kwa hivyo pepo moja rih inakuwa niqma na dharba na kimbunga na nini. Wala in arsalna, na pindipo tukiwapelekea rihan, upepo wa kimbunga, farauhu, na wakauona, Musfarran, umegeuka umekuwa rangi ya manjano. Hapa upepo wa kukausha majani kutoka kijani akageuka manjano, upepo wa kuleta kimbunga ukasababisha kuungua moto, shamba likapiga moto, ikabadilika ukaona moto unawaka wa manjano. Utaona upepo unaona manjano wa moto, ndio sio? Waliofasiri hivi, waliofasiri kwamba yale majani upepo unakausha majani mpaka nakaukiana na nini, hamna mvua hamna chochote, na si anapiga manjano. Leo kima anatafuta unakula majani, anatafuta kijani, akiona manjano haligusi, anajua lishaleta faida, au sivyo? Haya, kwa hivyo subhana farao musfara, dalili ya kuonyesha nini? Kwamba kuharibika kwa shamba hili na miti hii. Farauhu musfara, wakaona upepo umepiga manjano. La dhallu min ba'dihi yakfurun, basi jua hayo wangeendelea tu kukufuru. Masikio yameziba, hawasikii. Masikio yao yameziba, hawasikii cha nini chochote cha nasaha watu. Ndio kwa maana ikaja katika aya 52, fa innaka la tusmi'u al-mauta, wewe huwezi kuwafanya maiti wakakusikia, wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin, wala viziwi huwezi ukafanya wakasikia wito wako, addu'a tad'uhum, viziwi hasa ikiwa idha wallaw mudbirin, wameshakupa mgongo, wameelekea huko wanaelekea. Kiziwi kakupa mgongo atasikia hivi mbele yako kwa kabila hasikii, labda kwa ishara tu, bwana njoo, bwana anakuja, Lakini kakupa mgongo, idha wallaw mudbirin, yani maana yake wakikupa mgongo tangu hapo viziwi watasikia hebu niambie. La aliyekufa huwezi kumsikizisha, wala kiziwi aliyekupa mgongo, Aliyekufa moyo wake umekufa, hausikii cha imani. Aliokupa mgongo hataki kusikia, akageuza uso wake, hataki kusikia nasaha zako na maneno ya Mwenyezi Mungu, au sio? Wamekuwa sasa na viziwi. Mwenyezi Mungu anapiga mifano hapa, Kama kwamba kiziwi kakupa mgongo, bwana njoo sikiliza maneno ya Allah akwambia ni bwana achana na mimi sifahamu kitu, Mimi naona Kichina tu, au sio? Kwa hivyo hataki, nyoyo zishapotea, zisharibika. Hawa wanaitwa mauta na wanaitwa som, wafu, wamekufa, nyoyo zao zishakufa. Sio kwa hai wanakwenda, lakini wamekufa, nyoyo zao zimekufa, hazikamati imani yote. Na tena sumu, viziwi, hawasikii kitu. Wengine wakikaa na Mtume sasa wenye imani wanashtuka, nyoyo zinapiga, na wengine hata habari hawana, wanafiki. Halafu anauliza kwani kasema nini Sayyid Muhammad? Madha qala anifa? Surat Muhammad kule juzu 26. Nini kasema Muhammad? Ala, nini kasema? Yani nifaq juu ya nifaq, hawataki kuamini. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuonesha picha aina watu hawa wanaponyimwa mublisini, wanakuwa wanakata tamaa, wanapopewa wanafurahi. Taibu rudi kwa Mwenyezi Mungu hawataki. Tukiwapelekea upepo mkali ukaharibu haribu mazao yao na miti yao, bado stili waendelea kukufuru. Kwa hivyo ya Muhammad, hii mifano niliokupigia yote, fa innaka, hakika ya Muhammad, la tusmi'u almauta, huwezi kuwasikizisha wafanya maiti wakasikia, wala tusmi'u, wala huwezi kuwasikiliza asum, viziwi, addua, wito wako unaoita, hasa idha wallau, wanapogeuka, mudbirin, wakakupa mgongo, wakakupa duburihim, yani duburi, yani sehemu ya nyuma. Idha wallau, wakageuka ng'anda zao, mudbirin, wakakupa mgongo kabisa, wasikii. Aina mbili za watu huwezi kuwasikilizisha. Kwa hivyo wewe shikilia na wale wale ambao tutaelezea tena aya hii 52 pamoja 53 kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.